Kimsingi leo palikuwa na uchaguzi wa naibu meya jiji la Dar es Salaam, lakini uchaguzi huo uliingia na dosari tangu asubuhi, ambapo mgombea wetu alikuwa anaumwa mahututi. Tukawaomba wenzetu wa CCM waahirishe uchaguzi ili tufanye siku nyingine, kama ambavyo tumekuwa tukiahirisha kwa sababu wabunge wakina Ndungulile na wakina Azani Zungu wanapokuwa Dodoma tumeahirisha mara kadhaa kama mara nne. Kwa tukaomba leo tuahirishe tu kwa sababu mgombea wetu alikuwa ni mahututi anaumwa, na wao wanalijua hilo na mkurugenzi alikuwa analijua hilo. Lakini baada ya mvutano mrefu wakagoma kuahirisha uchaguzi, tukakubaliana tuendelee na uchaguzi. Tulipoendelea uchaguzi tulikuwa 11 kwa 11. Lakini katika hali ya kushangaza na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baada ya kura zote kupigwa, CUF wakapata 12 ambao ni Ukawa, na CCM wakapata 10. Sasa ni wakala wa CUF. Nilipokuwa nimeshika kura zile mkononi, na kwa sababu matokeo yalikuwa yanahesabiwa katikati ya meza kwenye ukumbi wa halmashauri, ndipo hapo ndugu yangu Meya Temeke akavamia kwenye meza kutaka kunipora zile kura nilikuwa nimeshika mkononi. Sasa kushani hapo kuzitetea ili wasije wakazichana, jambo ambalo nilijaribu ambalo nimefanikiwa kutoa hizo kura au kuzichana, nikaendelea kuwa nazo mkononi mpaka baadaye ilivyotulia, mkurugenzi akapewa zile kura azihakikishi na aweze kuzitangaza mshindi. Kwa hiyo purukushani ilikuwa namna hiyo. Alitangaza matokeo na Kafana wa CUF tayari ni mshindi. Ukumbini palikuwa na mapolisi zaidi ya 20 na wafika kabla ya uchaguzi kuanza na mpaka kipindi cha rabsha kinatokea polisi walikuwepo, lakini sitaki walaumu polisi kwa sababu ilikuwa ni tukio la ghafla, lakini hata baada ya vurugu kutokea pia polisi walikuja kutuamua ili vurugu isiendelee, kikao kiweze kuendelea, mkurugenzi aweze kutangaza. Kwa hiyo polisi walisaidia tu ili kusaidia mkurugenzi atangaze kile ambacho ni halisi. Ni mwenyekiti tu kutumia busara kuona kwamba kuna utu wa mwanadamu unapaswa kuzingatiwa, kwamba mgombea ni mgonjwa, basi uchaguzi unaweza ukaahirishwa ukaitwa siku nyingine. Lakini kwa sababu kwa wenzao walichukulia hiyo ni kama opportunity kwamba basi Chadema wako 10, yule wa 11 anaumwa, basi wang'ang'anie uchaguzi ufanyike. Lakini Mwenyezi Mungu amewaumbua. Kwanza kuyumba kwa wakurugenzi. Wakurugenzi wanakuja pale kwa tension, hawafuati sheria, hawafuati kanuni. Wakurugenzi wanachojua tu ni kuonekana na CCM isije kasema wameshindwa kwa sababu ya mkurugenzi. Mwingi kwa sababu mkurugenzi anatetea kibarua chake, hataki kuamini kwamba wapinzani wanaweza wakashinda na wakaongoza halmashauri. Kwa hiyo chaguzi nyingi bado sio huru na haki. Hawa wakurugenzi hawa wamekuwa ndo sababu ya vurugu, wamekuwa ndo sababu ya mikanganyiko na migogoro kwenye halmashauri, kwa sababu leo CCM na Ukawa wakigombana, mwenye faida ni mkurugenzi, kwa sababu siku ya mwisho halmashauri haitoenda na hamna mtu wa kumsimamia mkurugenzi. Lakini mkipatana, mwenye hasara ni mkurugenzi vile vile. Kwa hiyo wakurugenzi ndio chanzo cha matatizo kwa maslahi yao binafsi na muda mwingine kwa sababu ya uoga wao.